Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika simulizi yetu mpya kabisa iitwayo Gambling City, yani jiji la kamari. Simulizi yetu inaanzia usiku wa kutisha. Usiku wa manane, mvua ikiwa inanyesha mithili ya kufunguliwa kwa koki iliyopo huko angani. Alionekanika mwanaume mmoja akiwa ndani ya nguo nyeusi na begi jeusi kwenye mkono wake, huku koti lake jeusi refu ambalo lilivuka magotini likimkamilishia muonekano wake wa kuwa mmoja kati ya wanaume ambao walikuwa wanatisha mno usiku huo. Kabla tujaendelea msikilizaji, naomba nikupe angalizo la simulizi yetu hii iitwayo Jiji la Kamari, yani Gambling City. Hadithi hii ni ya kubuni na kufikirika tu, haihusiani na maisha ya mtu yoyote yule, wala taasisi yoyote ile, wala mamlaka yoyote ile. Lengo lake ni kuburudisha na kutoa burudani kwa wasikilizaji. Majina ya mahali na maeneo halisi yamewekwa kwa lengo la kutia uhalisia tu kwa wasikilizaji, isitafsiriwe tofauti. Na simulizi msikilizaji ni special dedication kwa wadau wetu wa nguvu ambao wanafuatilia simulizi zetu kupitia pale SMX App. Yaani wao simulizi mpya ikitoka tu kule SMX App wako nayo mapema sana na maliza na kuanza simulizi nyingine mpya. Hii ni dedication special kwao na tutakuja na dedication special kwa ajili ya wadau wetu wanaosikiliza kupitia YouTube, lakini pia wanaosikiliza kupitia WhatsApp. Na leo nitoe heshima za dhati kwa wadau wachache tu kati ya wengi sana ambao wako kule SMX App na wako kila siku simulizi mpya ikitoka tu wako nayo na wanamalizana nayo mapema sana. Moses Anthony Mwanyilu, saluti nyingi sana kwako. Hassan bin Kondo, asante sana mdau. Mary Haule, asante sana bibie kutokea pande hizo huko. Lakini pia Geoffrey Kasongwa, saluti nyingi sana kwako. Willard Kaluru, nakushukuru sana msikilizaji wetu na mdau wetu wa nguvu sana kwa kuendelea kufuatilia simulizi zetu kupitia SMX App. Protas Leshola, saluti nyingi sana kwako. Osiana Jonas, asanteni sana wadau wetu wa nguvu. Felix Kiando, Lucas Castori, wote hao ni wadau ambao wanaendelea kufuatilia simulizi zetu kwa uzuri sana kupitia pande hizo za SMX App. Lakini pia siwezi kuwasahau wadau wetu wengine kama Jarufu Makatundu, Mshi Harom, wote hao ni wadau ambao wanafuatilia simulizi kwa ukaribu sana sana kupitia SMX App. Saluti nyingi sana kwenu wasikilizaji wetu wa nguvu. Na kama nilivyokuahidi kwamba nitakuja na special dedication simulizi maalum kwa ajili ya wadau wetu wa YouTube, lakini pia wadau wetu wa kupitia WhatsApp kule. Uliblodi Nzota kutoka SMX App huko, na kushukuru sana, saluti nyingi sana kwako msikilizaji wangu wa nguvu, na wengine wengi wengi ambao wanaendelea kupata simulizi zetu kupitia SMX App, saluti nyingi sana kwako na kwenu pia. Wewe ambaye bado hujatumia SMX App, ingia pale Play Store, search SMX App kama inavyoandikwa kwenye cover hapo. Ukishaipata huko, basi simulizi nyingi mpya ambazo YouTube hazijafika bado zinapatikana huko. Endelea kufuatilia kutokea huko. Basi utaendelea kupata burudani ya kufa mtu, burudani ya kukata na shoka. Basi tuendelee na simulizi yetu mpya msikilizaji. Hii hapa inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari, dedication special kwa wadau wetu wa SMX App ambao wanafuatilia simulizi zetu. Wakina Twahirun Rajabu, asante sana, na wengine wengi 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 msikilizaji ambao wapo huko wanaofuatilia simulizi kwa ukaribu zaidi. Twende pamoja katika simulizi yetu mpya Jiji la Kamari, Gambling City. Tunaendelea msikilizaji na usiku wa kutisha. Mtu huyo akiwa na kofia yake kubwa aina ya pama kwenye kichwa chake alikuwa anatembea haraka haraka tena kwa uangalifu mkubwa, akionekanika wazi kuwa ni mtu ambaye alikuwa makini sana na begi lake ambalo lilikuwa lipo kwenye mkono wake ili lifike salama mahali ambapo alikuwa anatakiwa kulifikisha usiku huo. Akiwa kwenye huo mwendo wake wa haraka haraka, baada ya kufika katikati ya barabara ndogo hivi ambayo ilikuwa imezungukwa na majengo marefu sana ambayo ilikuwa imejengwa kwa mawe magumu mno, huku pembezoni kukiwa kuna vichochoro vingi ambavyo vilikuwa vinaelekea maeneo tofauti tofauti. Alihisi kwamba hilo eneo ni kama kulikuwa kuna ugeni. Nafsi yake ilimpa taarifa hiyo kwamba walikuwepo watu wengine ukiacha yeye. Masikio yake yakamtekenya na kumpa taarifa hiyo kupitia mlango wake wa hisia, na alikuwa akiziamini sana hisia zake kwa kuamini kwamba zisingeweza kabisa kumdanganya kamwe. Hivyo akawa na uhakika kwamba alikuwa yupo kwenye hatari majira ya usiku wa giza totoro. Ukuta kwa mbali zilizokuwa zimezunguka kwenye majengo hayo ya karibu zikiwa zinatoa mwanga ambao ulikuwa unamsaidia kuweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa pembezoni yake. Alisimama na kuyafumbua macho yake kisha akawa ameyaweka masikio yake kwenye hali ya utulivu na usikivu mkubwa sana isiyo kawaida, ili aweze kujua kwamba huyo mgeni au hao wageni walikuwa wamejificha wapi na wangetokea wapi, ili aweze kujihami mapema sana kabla hajapata madhara yote yale. Akiwa amesimama hapo na begi lake mkononi, ambapo mkono mmoja alikuwa ameuweka kiunoni sehemu ambayo alikuwa na kisu kikali sana, Alihisi kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuja alipokuwa kasi kubwa sana kiasi kwamba sikio lake likacheza na kumpa ishara hiyo. Hivyo aliinama kwa kasi mithili ya mwanga wa radi ambao huwaga unajitokeza machoni radi ikipiga kisha ungetoweka haraka. Kuinama kwake kulimsaidia kupishana na shoka ya chuma ambalo lilikuwa limeenda kukita kwenye moja kati ya kuta za majengo marefu ambayo ilikuwa hapo karibu na alipokuwa amesimama. Alihema kwa nguvu kwa tumaini la kushukuru kuweza kupona kwenye dhahama hiyo na kuamua kugeuka kwa kasi kubwa sana, ila wakati alipokuwa anageuka kutu alitumia muda mwingi sana ambapo ulimuingiza matatizoni. Alihisi kifua chake kinamuwasha, maana spidi ambayo ilitumika kumkita hapo ilikuwa ni kama umeme unavyokuwa unasafiri kwenye njia zake. Alitema damu maana alipokea mishindo mikali ya haraka haraka ya mabuti ambayo ilikuwa imetoka kwa mtu ambaye alikuwa na nguvu kubwa sana miguuni, na mtu alionekanika dhahiri alikuwa amedhamiria kuweza kumuua mtu huyo moja kwa moja. Mwanamume licha ya kurushwa mbali karibu na ukuta za jengo hilo, mgongo wake ulikuwa umelenga jiwe ambalo lilikuwa lipo kwenye msingi mkubwa wa jengo moja, na kama angelikita hapo basi moja kwa moja alikuwa anapoteza uti wa mgongo wake. Hakuwa tayari kufa kilafa sana namna hiyo, hivyo alitanguliza mkono wake baada ya kujipinda kidogo tu, na mkono wake huo ndio ambao ukakita kwenye jiwe hilo kwa la msingi wa hiyo nyumba. Mkono wake ulikuwa na gloves, lakini nguvu ambayo ilitumika kukita kwenye huo ukuta ilifanya koti lake kujivuta kidogo na kufanya mkono wake huo uonekanike, ambapo mkono huo ulikuwa na tattoo ambayo ilikuwa inasomeka 002 mbele pakiwa na alama ya nyoka. Mwanamume huyo alitua chini na kujiweka sawasawa kifua chake na kuifuta damu ambayo ilikuwa inamtoka mdomoni mwake, kisha akageuka na kumwangalia mtu huyo ambaye alikuwa amemvamia ndani ya hilo eneo. Kwa bahati mbaya sana, mtu ambaye alikuwa mbele yake hakuwa akionekanika sura, kwani sura yake ilikuwa imefunikwa na kitambaa cheusi, huku naye akiwa amevaa mavazi kama yale, mpaka kofia kichwani ilikuwa ni kama yake kabisa. Kitu pekee alichokuwa anatofautiana ni kwamba mvamiwaji sura yake ilikuwa iko wazi na mvamiaji uso wake ulikuwa umefunikwa wote na kumfanya asitambulike kabisa kwamba alikuwa nani. Tunafahamiana kabla? Mvamiwaji aliuliza swali ambalo halikuwa na majibu. Alitabasamu kidogo na kutoa kisu chake ambacho mara ya kwanza hakufanikiwa kukitoa. Mwenzake alikuwa amesimama tu anamwangalia bila wasiwasi kwenye macho yake. Akakanyaga maji kwa nguvu chini kwa nguvu na kuyafanya maji yapande juu kuelekea alipokuwepo mvamiaji. Kisha akawa amerusha kisu kwa kasi kikawa kinapita kwenye yale maji, huku yeye naye pia akiwa anakuja kwa nguvu sana kwa hatua ambazo zilikuwa zinapigwa kwa umakini mkubwa sana. Mwanaume ambaye alikuwa mbele yake hakukikwepa kile kisu, bali alikiacha kikazama kwenye bega lake. Wakati wa mvamiwaji naye alikuwa amefika eneo alipokuwepo, ambapo alituma ngumi yake eneo ambalo kilikuwepo kisu kile ili akizamishe zaidi ndani. Mvamiwaji ni kama alikuwa ameshtuka kutoka kwenye tafakari ambayo alikuwa nayo kwa muda ambao alikuwa hapo, hivyo akateleza kwenye maji na kusogea nyuma kidogo ya alipokuwa na kufanya ngumi hiyo ipige hewa. Mvamiwaji alizunguka teke la chini ambapo mvamiaji aliruka sarakasi ya nyuma na miguu yake ikatua kwenye ukuta na mikono ikadaka sehemu ya jiwe, akawa ameanguka miguu juu na mikono yake ikawa imeelekea chini, akimwangalia mwenzake ambaye alikuwa ameishia kusambaratisha tu maji ambayo yalikuwa yako chini na hakufanikiwa kumpata mtu wake. Mvamiwaji alichukia sana kiasi kwamba akavua mpaka koti lake akarudisha pembeni, ila wakati anafanya hayo yote mvamiaji alichomoa kisu kwenye bega lake na kukirudisha kwa mwenye nacho, kikiwa kinaenda kwa mwendo mkali ambao ulipatikana kutokana na spidi ya urushaji mkubwa sana. Ngoja kwanza msikilizaji, mpaka tuko hapa, wewe uko upande gani? Yaani uko timu gani? Mvamiwaji au mvamiaji? Yaani mpaka hapa. Kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi dondosha hapo chini comment. Simulizi yetu msikilizaji inakwenda kwa jina la Kamari. Yaani huku ni ubabe mwanzo mwisho. Mtunzi ni Fabian Babuya na kusimulia director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Kaka kutulia kwa sababu ndo kwanza tunaanza mkasa wa kusimua kweli kweli. Lakini nataka uniambie kutokea hapo uko upande gani? Mvamiaji au mvamiwaji? Alafu tutajua huko mbele mambo yanakuwa yamekaaje. Nani ni mtu mzuri, nani mtu mbadi? Yaani kwamba nani mtu mbaya tutajua. Mimi director kama nilivyokuambia msikilizaji, unaipata simulizi yote mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri ndani ya SMX app au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Lakini kwa kusubiri utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix bure kabisa mpaka mwisho upande huo. Endelea kubaki na mimi, ndo kwanza tunawasha moto wa jiji la Kamari, yani Gambling City. Ni jiji la wababe na maisha ya ubabe ndo kama hivi. Mwanaume huyo alijitahidi sana kukikwepa kisu hicho, kikaishia kumbaraza tu kwenye shavu lake, ila Wakati anapambana kuikwepa kisu hicho, mvamiaji alikuwa ameshuka pale juu kama kimbunga ise. Alitua kwenye mbavu za mvamiaji ambapo ngumi mbili zilitosha kabisa kumfanya agugumie kwa maumivu makali ambayo alijitawanya kila sehemu ya mwili wake. Akarudi nyuma akiwa anayumba yumba, mvamiaji akadunda kwa mkono mmoja na kujibetua na mateke mawili ambayo mvamiaji aliyaona na kuyakwepa kwa kinamna. Ila wakati anainuka, mvamiaji huyo akazungusha teke la chini na kumzoa mwanaume huyo ambaye angedondokea mkongo kwenye maji ambayo yalikuwa yako hapo chini yametuama, ila hakufanikiwa kuiona ardhi baada ya kushindiliwa mateke mawili ya shingo ambayo yalimburuza mbali sana kwenye maji ambayo yalikuwa yako hapo karibu. Alipata maumivu ambayo ilikuwa ni siri yake ndani ya mwili wake, namna ya kuweza kuyaelezea. Akiwa anatoka damu kwenye mdomo wake na puani, huku kifua kikiwa kinawaka moto pamoja na shingo yake. Aliinuka kwa maumivu huku akiwa anaunguruma, akapiga kelele za hasira. Alinyosha shingo yake mpaka alipokuwa amekaa sawa, akageukia ule upande ambao alikuwepo mvamiaji ambaye kwa namna alivyokuwa anamshambulia alionekanika kwamba alikuwa hapo kuweza kumuua. Ila wakati anageuka tu umeme ulikatika ghafla sana, hata yeye mwenyewe akabaki kwenye mshangao, maana ilikuwa ni tukio la haraka sana ambalo hata yeye mwenyewe hakuweza kulitegemea kwamba lingetokea majira hayo ya wakati kama huo. Kukatika kwa umeme huo kwake ilikuwa ni ahueni, maana angepata muda wa kupumzika, japo gizani ingelikuwa ni ngumu kumuona adui yake. Ila aliamini kwamba angelikuwa makini wakati huo angepumua kwanza, kwani mtu huyo ambaye alikuwa anapambana naye kama sio umeme kukatika basi ni wazi angemuua mapema mno. Alitulia na kuweza kusikilizia kujua kwamba adui yake alikuwa yuko wapi, lakini hakusikia kitu zaidi tu ya mvua ambayo ilikuwa inaendelea kushuka kwa wingi sana. Akiwa anahitaji kupiga hatua moja, umeme ukarudi tena, lakini alishangaa baada ya kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa amemvamia kwenye hilo eneo hakuwepo, ikimaanisha kwamba ni muda mrefu sana alikuwa ametoweka hapo. Aligeuka kwa pupa sehemu ambayo begi lake lilikuwa limedondokea baada ya kupigwa, lakini begi lake alikuwepo kwenye hilo eneo, ishara muhusika ambaye alikuwa ameingia hapo alitoweka nalo. Aliogopa sana na kubaki akitetemeka kwenye mdomo wake. Hakuwa anaamini kwamba alikuwa amepoteza begi kizembe sana namna hiyo, na begi hilo lilionekana kuwa ni la muhimu sana. Akiwa kwenye huo wasiwasi mkubwa, aligundua kwamba mita kadhaa kwa chini kutoka alipokuwa amesimama yeye kulikuwa kuna karatasi nyeupe ambayo ilikuwa na maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwa damu ikiendelea kunyeshewa na mvua. Akasogelea karatasi hiyo na kuiokota, ila baada ya kusoma kilichokuwa kimeandikwa hapo aliachia ghafla sana na kuanza kurudi nyuma huku akiwa anatetemeka mwili mzima mpaka meno yake kwa namna jinsi alivyokuwa ameogopa na kushtuka, kwani halikuonekanika kuwa ni tukio la kawaida kwake kuweza kuona hali kama hiyo. Karatasi ilikuwa na maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka: kamari yangu ya mwisho ndio kamari yako ya kwanza. Aliogopa sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni kauli ambayo alikuwa anaitumia mwanaume mmoja ambaye yeye mwenyewe alimuua kwa mkono wake miaka kadhaa ambayo ilikuwa imepita. Aliangaza ile sehemu ambayo shoka ilikuwa imekita muda ule, lakini hakuliona. Hivyo aligundua kwamba mhusika alikuwa ameondoka na shoka lake na kilikuwa ni kitendo cha haraka sana. Alisogea hatua kadhaa na kukiokota kisu chake akakipachika tena kiunoni huku akiwa anatoa simu yake mfukoni, akionekanika kwamba kuna mtu wa muhimu sana ambaye alikuwa anahitaji kumpatia taarifa za tukio hilo. Ila kwa bahati mbaya sana simu ambayo alikuwa anahitaji kuitumia kufanya mawasiliano ilikuwa imevunjika, na hapo akakumbuka kwamba ilipasuka baada ya teke zito kuzama hiyo sehemu, hivyo aliamua kutoweka haraka sana eneo hilo. Sasa msikilizaji, tunarudi nyuma miaka 12 iliyopita. Miaka 12 iliyopita, ndani ya nyumba za siri za shirika la kijasusi la taifa la Tanzania, vijana wawili walikuwa wanapokea kiapo kikali sana kuwa spy master, yani director general, yani wapelelezi kwa lugha rahisi, mkurugenzi wao wa shirika wa kijasusi Mheshimiwa Philip Tibaigana ambaye alikuwa na asili ya Kihaya. Nyumba hizo za siri ambazo ndizo alizitumia kuweza kula kiapo hicho zilikuwa pembezoni kabisa mwa jiji la Dar es Salaam, ambalo ndilo lilikuwa ni jiji kubwa zaidi la biashara ndani ya taifa la Tanzania. Hivyo mambo mengi yalikuwa yanafanyika ndani ya jiji hilo. Vijana hao wawili walikuwa na kula kiapo cha kwenda kumlinda rais mpya wa taifa la Tanzania ambaye alikuwa ameshinda kwenye uchaguzi ambao ulikuwa umepita kwa kishindo. Japo kupita kwake nyuma kulikuwa na mambo mengi sana, ndio sababu vijana hao walikuwa wanapewa kazi ya kuhakikisha kwamba rais huyo anakuwa salama kwa namna yote ile. Baada ya kumaliza mafunzo yao ambao walipelekwa ndani ya taifa la Uingereza, Urusi na Cuba, Sasa walikuwa wameiva vya kutosha na walikuwa kamili gado kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kuianza kazi yao hiyo ambayo ilikuwa ni mpya kabisa kwao, ila hawakuwa na namna zaidi ya kuipokea amri kutoka kiongozi wao ambaye ndiye alikuwa anawaapisha wakati huo. Wanaume wawili walikuwa ni vijana wa umri wa kawaida tu, ila uimara wao na mafunzo makali ambayo walikuwa wamefanikiwa kufuzu na kushika nafasi za juu miongoni mwa wengi ambao walikuwa wanatengenezwa kwa ajili ya kuja kudumisha ulinzi kwa viongozi wao, ndio sababu kubwa ambayo iliwafanya wao ndio wapate nafasi hiyo ya kuweza kuchaguliwa kutekeleza majukumu ya kitaifa. Itifaki za nchi zinamtaka rais wa kike kuweza kulindwa na mwanamke, na hilo litafanyika, lakini kuna mabadiliko kidogo yatafanyika. Mlinzi wake wa kike atakuwepo, lakini ninyi ndio ambao mtakuwa mnaongozana na huyo mlinzi, kwa sababu sina imani na usalama wa mheshimiwa na sitaki tatizo lolote litokee nikiwa niko, kwani nitaonekanika kama siwezi kuitekeleza kazi yangu vizuri, kitu ambacho sijawahi kukubali nipate aibu ya kijinga kama hiyo. Hivyo na imani mnajua ni kipi ambacho mnataka kukifanya, si ndio? Akauliza mheshimiwa huyo akiwa anawaangalia vijana hao wawili ambao walikuwa wamesimama kikakamavu sana. Ndio bosi, walijibu kwa pamoja kwa kujiamini sana. Mnajua kazi ya muhimu inayopeleka kule, kumlinda mheshimiwa rais, hata ikitulazimu kuyatoa maisha yetu itakapohitajika kufanya hivyo. Nadhani sasa mshakula kiapo tayari na kazi iliyobaki ni nyie kutekeleza kile ambacho kipo mbele yenu. Kitu ambacho mnatakiwa kukikumbuka kila wakati kwenye vichwa vyenu ni kwamba serikali inatumia pesa nyingi sana kuweza kuwatengeneza nyie hapo ili mje kuifanya kazi. Pesa hizo zingeenda hata kwa watoto yatima au wagonjwa, lakini zinakuja kwenu kwa sababu tu ni jambo la muhimu sana kuilinda tunu ya taifa. Hakuna lolote ambalo unatakiwa kumuuliza wala kuhoji, hata kama unaona anakosea. Hiyo sio kazi yako wala sio majukumu yako kuingilia kwa lolote lile. Haijalishi anaua ni mtu asiyekuwa na hatia, haijalishi kwamba anatukana mbele yenu, haijalishi anamtaka nani na nani hamtaki, hamtakiwi kufanya upumbavu wowote wala kufanya kituko chochote kile, maana sio majukumu yenu kabisa. Hivyo msije mkavuka mipaka, maana mtakufa siku hiyo hiyo na nitawaua kwa mkono wangu mwenyewe. Mnanielewa? Ndio boss, tunakuelewa. Kumbukeni kwamba yule amechaguliwa na wananchi, hivyo wananchi wanatarajia usalama wake kupewa kipaumbele kabla ya jambo lolote lile kutoka kwa vyombo vya ulinzi wa usalama. Hakuna kosa linalotakiwa kufanyika. Naamini sana juu ya uwezo wenu, naamini sana kile ambacho mnacho ndani yenu. Najua nyie ni wazalendo wakubwa, hivyo mheshimiwa anatakiwa kuwa salama. Hakuna kitu au mtu ambaye anatakiwa kuweza kuhusisha hata mkono wake japo kwa bahati mbaya kwenye mkono wa mheshimiwa rais. Wala hakuna risasi au kitu kinachoruhusiwa kumpata hata kama ni kwa bahati mbaya ikiwa mpo hai. Na kama hilo litatokea, basi litokee nyie mkiwa mmeshakufa kwanza. Mnanielewa? Ndio bosi, tunaapa kwa katiba ya nchi hii kuweza kumlinda mheshimiwa rais hata kuyatoa maisha yetu pale itakapotubidi kufanya hivyo. Good. Kuanzia leo mnapewa majina mapya na namba zenu za siri ambazo ndizo zitakuwa ni kodi ambazo mtakuwa mnazitumia. Majina na hizi namba mtapewa kuendana na uwezo wenu na sio kigezo cha umri. Sawa bosi. Akamgeukia mmoja ambaye alikuwa anaonekanika mkubwa kuliko wenzie akiwa anamwangalia machoni kwa msisitizo. Wewe ndiye mkubwa kuliko wenzako hapa ukiwa na miaka 25. Lakini na uhakika hata wewe mwenyewe unaelewa kwamba mwenzako amekuzidi kwa uwezo. Hivyo kuanzia leo wewe jina lako utaitwa Daxi na namba yako ya siri ambayo utakuwa unaitumia kwenye mawasiliano ni 002. Alimpatia vitambulisho vyake na kumbana na mashine kwenye mkono wake wa kulia, ambapo tatu hiyo ilijichora hapo, japo alipata maumivu makali ila alishtuka, maana hicho alichokuwa anapewa ndio ulikuwa utambulisho wake. Kiongozi huyo baada ya kumalizana na kijana wa kwanza akamgeukia tena kijana wake wa pili. Una miaka 23 tu pekee, lakini nakuamini na nakupa nafasi hii kubwa ya kuweza kumlinda mheshimiwa rais wa nchi. Wewe ni miongoni mwa wachache sana ambao taifa limebahatika kuwapata kutokana na uwezo wako kuwa mkubwa sana kuliko hata umri wako. Hivyo hili jukumu la usalama wa rais na likabidhi kwenye mikono yako kwa sababu nakuamini sana. Wewe ndiye ambaye utakuwa unatoa ripoti kwangu na kunipa kila taarifa ya ambacho kitakuwa kinatokea, na wewe ndiye ambaye utatakiwa kuwa wa kwanza kuyatoa maisha yako kama mheshimiwa atakuwa kwenye hatari yoyote ile ambayo inaweza kupelekea kuhatarisha maisha yake. Hakikisha hakuna kosa lolote lile ambalo linajitokeza hata kwa bahati mbaya. Umenielewa? Ndio bosi. Na kweli nitaifanya hii kazi kwa usahihi na uzalendo mkubwa sana mpaka pumzi yangu ya mwisho. Kuanzia leo jina lako utaitwa Max na namba yako ya siri ni 001.
Aliongea akiwa anamkabidhi vitambulisho vyake pamoja na kupambana na mashine ambayo ilikuwa ipo kwenye mkono wake mpaka alipokuwa amejichora hiyo tatu ambayo ilikuwa ni hiyo namba 001. Baada ya kumalizana nao, kuna wanaume waliingia wakiwa na suti zao kuwachukua vijana wawili ambao walikuwa wanaenda kuanza kuifanya kazi ya kuweza kumlinda mheshimiwa rais wa nchi ya Tanzania ambaye alikuwa ameshinda uchaguzi wake ambao hata yeye mwenyewe hakuwahi kutarajia kama anaweza kufika hapo alipokuwa amefika kwa siku hiyo. Teodensia Mpanzi ndo alikuwa jina la aliyekuwa rais wa nchi ya Tanzania, mwanamama ambaye alikuwa ameyabeba maono ya Watanzania wengi sana, mwanamama ambaye alikuwa anaamini kwamba nchi ilikuwa inapaswa kwenda mbali zaidi ya pale ilipokuwa imefika, huku akiwa na imani kwamba watangulizi wake hawakufanya kazi ambayo walikuwa wanatakiwa kuifanya kwa ukubwa ili kuhakikisha kwamba nchi inajengeka na kuwa moja kati ya mataifa makubwa na yenye nguvu sana duniani. Alikuwa ameapishwa tayari na ndio ilikuwa ni siku yake ya kwanza tangu akabidhi ofisi yake, na ndio muda ambao waliingia walinzi wa ikulu huku akimpa taarifa mheshimiwa kwamba kulikuwa na ugeni wa wanaume wawili ambao walikuwa wameletwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yupo salama muda wote, lakini habari hiyo yeye hakuisadiki kabisa wala hakuikubali. Alimpigia simu Filipo Tibainaga ili aweze kulijibia hilo na kujua kama alikuwa na taarifa juu ya ujio wa vijana hao ambao aliambiwa kwamba muda mfupi wangeripoti hapo ofisini kwake kuweza kuifanya kazi ya kumlinda yeye. Mzee wangu, habari za kazi? Alimsalimia kwa heshima kwa sababu alikuwa amemzidi umri. Salama mheshimiwa. Heshima yako kiongozi wangu. Anasikia kuna vijana wanakuja hapa kunilinda hapa. Kwamba haujaona walinzi wa kike kwamba wananitosha mpaka uniletee hawa vijana wako ambao sijui hata lengo lako la kuwaleta ni lipi? Unahisi kweli itafaa mimi kuendelea kukubakisha kwenye nafasi yako? Naomba unisamee sana mheshimiwa. Najua kwamba unaweza ukampa nafasi mtu yoyote yule ambaye unamtaka wewe, lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya usalama tu zaidi na itifaki za nchi. Walinzi wa kike ni wengi sana na wapo wa kutosha, ila nina sababu za muhimu sana kukuletea hao vijana, kwani ndio vijana pekee ambao wamepata alama za juu kabisa za haya mafunzo, na serikali imetumia pesa nyingi sana kuwapa mafunzo kwenye nchi mbalimbali takriban miaka 5. Hivyo wamebobea sana kwenye taaluma hiyo, na ndio maana nikawaleta kwako, ukizingatia namna jinsi ulivyokuwa unafanya kampeni zako ulipokea vitisho vingi sana. Hivyo sitaki rais wangu upate matatizo mimi nikiwa niko madarakani, maana bado hatujui nani yupo upande wako na nani hayupo upande wako. Wazo lako ni zuri sana, ila sidhani kabisa kama kweli hujui nani yupo upande wangu na nani ambaye hayuko upande wangu. Sisi watoto wadogo. Najua unalielewa hili taifa ndani nje, na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo tangu enzi za mtangulizi wangu na unamjua vizuri sana jinsi alivyo. Kwa hiyo ukisema wewe unakuwa unanipa mashaka sana. Nitawapokea na nitaangalia uwezekano kuhusu nafasi yako kama utaendelea kubaki au nikupe ubalozi mataifa ya mbali sana huko. Uwe na siku njema. Asante sana mheshimiwa. Kiongozi huyo wa shirika la kijasusi alijibu, lakini hakuridhika, kwani kwake aliona kama dharau. Licha ya kujitoa kwake kote, bado alikuwa anatishiwa kupelekwa kuwa balozi kwenye mataifa ya mbali huko. Kwake ilikuwa ni zaidi ya dharau. Ilikuwa ni zaidi ya dharau hiyo, maana rais huyo ni kama vile alikuwa anahitaji kumtoa nje ya mfumo wake. Teodensia Mpanzi baada ya kuikata simu hiyo ambayo alikuwa ameipiga kwa mkurugenzi, alikuwa ametoa amri kwamba vijana hao waingizwe ndani ya ofisi yake, anahitaji kufanya nao mazungumzo ya siri akiwa yeye na wao tu pekee. Baada ya dakika 10 walikuwa wameletwa vijana hao wawili na mlinzi wa humo ndani, kisha baada ya kuwafikisha akawa amewacha wawili tu na mheshimiwa rais, maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa ametoa amri hivyo. Aliwaangalia kwa umakini sana vijana hao, hawakuwa na sura ya kutisha sana kwa mtazamo wao. Mkubwa zaidi angalau alikuwa ana sura ambayo ilikuwa imekomaa zaidi, lakini ambaye alikuwa anaonekanika mdogo, sura yake ilikuwa ni kama barobaro fulani tu mtaani, yani japo wakati huo alikuwa kwenye suti ambayo ilikuwa imemkaa vyema sana. Nimepata taarifa zenu kutoka kwa Mr. Filipo Tibainaga, lakini yule mwaya simuamini sana, maana kuna muda uwaga anapendaga sana kusifia vitu tu ambavyo havitaki kusifika. Naaminije juu ya uwezo wenu na kuwapa dhamana ya kuweza kulinda ingali sijui hata uwezo wenu ukoje? Mimi nimepata mafunzo yangu ndani ya taifa la Tanzania, lakini baada ya kufuzu nikawa nimepata nafasi ya kwenda Cuba kwa ajili ya mapigano. Huko nilifanya vizuri zaidi, nikawa nimepata nafasi ya kwenda kupata mafunzo ya kijasusi ndani ya nchi ya Uingereza, ambapo nilikaa mwaka mmoja na ndio nikawa nimefaulu vizuri na kufanikiwa kwenda kumalizia mafunzo yangu ndani ya nchi ya Urusi. Daxi alitoa maelezo yake kikamavu sana, huku akiwa amemkabidhi mheshimiwa taarifa zake, na wakati anaendelea kuyatamka hayo maneno, Mheshimiwa Rais alikuwa anaendelea kuzipitia taarifa zake. Na baada ya mwanaume huyo kumaliza, mheshimiwa aliinua uso wake na kumwangalia usoni kwa umakini, maana sifa zilizokuwa zimeandikwa pale kuhusu yeye ni kama hakuwa akienda nazo kabisa. Jina lako unaitwa Karistus Dickson KD, lakini unajitambulisha kama Daxi, na namba yako ya utambulisho ni 002. Ndio mheshimiwa. Hizi ni taarifa zako kweli? Mbona zimeandikwa taarifa ambazo haziendani kabisa na muonekano wako? Hizo ni zangu mheshimiwa, ndio maana nipo hapa na naapa kukutumikia mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nitatii na kufanya kila ambalo unalitaka, lakini lengo kubwa ni kuyalinda maisha yako, hata ikiwezekana kuyatoa maisha yangu kwa ajili yako. Unaweka upo tayari kufa kwa ajili yangu? Ndio mheshimiwa. Mwanaume huyo akawa amejibu akiwa amesimama kijasiri sana. Rais akamwangalia kwa umakini sana, akiwa haamini hayo maneno, hivyo akawa amezunguka mpaka kwenye drawer yake na kutoa bastola ambayo alikuwa ameikoki kabisa. Hii ni bastola ambayo ina risasi zote 6 na imeshakokiwa tayari. Hivyo nahitaji ujipige risasi ili niamini kwamba kweli upo tayari kufa kwa ajili yangu. Akamaliza maelezo yake huku akiwa anamkabidhi mkononi, na mwanaume huyo hata hakujiuliza mara ya pili, akalengesha bastola kwenye kichwa chake kisha akameachia risasi, lakini akagundua kwamba ndani hakukuwa na risasi yoyote ile. Ina maana rais alikuwa anampima kama kweli yuko tayari kufanya lolote ile kwa ajili yake. Mheshimiwa alimpigia makofi na kumpongeza mwanaume huyo kwa kazi, kisha akamgeukia ambaye alikuwa anaonekana mdogo kuliko mwenzake na kulishika faili lake bila hata kumpa ruhusa ya kuweza kuongea lolote lile. Donald Daniel, Double D, D D. Jina lake la utani ni Doni, lakini jina lake la kazi ni Max, na namba yake ya utambulisho ni 001. Ndiye mwanafunzi bora mafunzo ya miaka 5 ndani ya taifa la Tanzania, akiwa ameyapitia mafunzo yake ndani ya taifa la Tanzania, Cuba, Uingereza pamoja na Urusi, na huyu ndiye atakuwa akichukua nafasi ya kuweza kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Rais mahali popote pale na kwa muda wote ule, ikilazimu hata kuweza kuyatoa maisha yake kwanza kabla mheshimiwa hajapata madhara. Mheshimiwa Rais akabaki ameduaa akiwa anasoma ripoti ya huyu kijana kutoka kwa mkurugenzi. Ni kama alikuwa haamini kile ambacho alikuwa anakisoma, hivyo akawa anamwangalia kijana huyo mara mbili mbili. Hizi zilizoandikwa humu ni taarifa zako wewe? Ndio mheshimiwa. Nataka unithibitishie kwa macho yangu, sidhani kabisa eti inawezekana kweli kwamba ndo uwe hivi. Baadaye kidogo kuna watu nahitaji ufanye nao mazoezi ya mapigano, ndipo nitakapothibitisha kama hizi taarifa ni za kweli. Na kama ni kweli basi kuanzia leo nawapa hiyo ruhusa ya kuweza kunilinda, lakini kama ukishindwa basi wote na waua kwa kuniletea taarifa za uongo pamoja na huyo mkurugenzi wenu. Mmenielewa? Ndio mheshimiwa. Wanaume wakaruhusiwa kuweza kutoka ndani ya ofisi ya rais wa nchi hiyo, na huo ndio ulikuwa mwanzo wao wa kukaa karibu na mheshimiwa rais na kuwa walinzi wake rasmi. Sijui tunaelewana msikilizaji? Kama tunaelewa basi tuendelee na simulizi yetu. Alexiosi Arena ulikuwa ni ukumbi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendesha kamari hususan za mapigano. Ni ukumbi ambao ulikuwa unajulikana mpaka na viongozi wa serikali, ila walikuwa wanafumba macho na kuziba masikio kila jina hilo linapokuwa linatajwa, bila kujulikana kwa nini walikuwa wanafanya mambo hayo, licha ya kujua kwamba ndani ya ukumbi huo kulikuwa kuna mambo mengi sana ya kutisha ambayo yalikuwa yanafanyika hapo. Sio kila Mtanzania alikuwa anaweza kwenda kuingia ndani ya ukumbi huo, kwani walikuwa wanahitajika watu wenye pesa za kutosha na ukwasi mkubwa ndio ambao walikuwa wanapata nafasi ya kwenda kutazama mapambano ya wanaume humo ndani. Ni ukumbi ambao ulikuwa umeshamili kwa uchezaji wa kamari na wacheza kamari maarufu ndani ya nchi ungewakuta humo ndani. Mapigano ambayo yalikuwa yanafanyika humo ndani yalikuwa ni ya mauaji. Kama ungepanda ulingoni na ukashindwa kushinda, basi moja kwa moja ulikuwa unauawa, na hivyo ndivyo wanaume wa shoka walivyokuwa wanatafuta ugali na kuyaishi maisha ndani ya ukumbi huo wa kutisha kwelikweli. Mlinzi ndio ilikuwa maana ya ukumbi huo mkubwa kwa tafsiri ya Kiswahili, ambapo leo kwamba muasisi wa ukumbi huo ndiye ambaye alipewa jina hilo lenye asili ya Kigiriki, akiwa na maana ya kwamba ndiye ambaye alikuwa anasimamia ukumbi huo na kuhakikisha kwamba upo salama. Wanawake walikuwa wanafanya biashara ya kuuza miili yao humo ndani, tena kwa dau kubwa mno, kwa sababu maskini haikuwa sehemu yao sahihi zaidi kuishia tu kusimuliwa tu raha zinazopatikana ndani ya ukumbi huo. Kulikuwa na makasino ya bei ghali sana humo ndani na kila kitu kilipatikana, lakini chini kabisa ya ukumbi huo kulikuwa kuna ulingo wa mapambano ambapo walikuwa wanapatikana wanaume wa shoka haswa ambao walikuwa wanauana ili kuweza kutengeneza ufalme na pesa kwa ajili ya kuweza kuishi maisha mazuri.
Usiku wakati pambano moja lilikuwa linaendelea ndani ya ulingo huu, wanaume walikuwa wakipimana mabavu. Upande wa juu kabisa walikuwa wamekaa wanaume watatu ambao wote walikuwa wamejifunika vikoi na kubakia sehemu za uso tu kwa mbali, wakawa wanashuhudia mpambano ambao ulikuwa unaendelea chini. Kujifunika kwao ni wazi, ilionekanika kwamba hawakutaka kabisa kuweza kujulikana na mtu yoyote kwamba walikuwa wako hapo ndani ya ukumbi huo. Huu ni moja kati ya uwekezaji bora sana ambao umewahi kuufanya mheshimiwa, aliongea mwanaume mmoja akiwa anashushia wani taratibu kwenye bilauli la thamani ambalo lilikuwa limewekwa kwenye sinia la bati. Unajua uongozi ni dhamana ya muda mfupi sana, ila wengi waga hawaelewi. Ndani ya huo muda mfupi ndio ambao unaweza ukaamua hatima maisha yako ya baadaye itakuwaje. Kuna watu ambao wanataka sifa za kusifiwa alafu mwisho wa siku wanakuja kutia huruma, lakini kuna watu ambao ni wapambanaji haswa, wanaamua kuziweka sifa pembeni na kuamua kuwekeza sana kwa ajili ya baadaye, na mimi ndicho ambacho nilichokifanya. Nilikuwa mwenye furaha sana mbele ya kila mtu, kitu ambacho kilifanya nipendwe sana na wananchi, lakini sikuwa mjinga, nikajua kabisa kuna siku nitatoka ofisini. Hivyo nikaanza kutengeneza mazingira ya uwekezaji kila kona ya nchi na kila kona ya dunia, ili nikitoka ofisini nianze kuyaishi maisha bila wasiwasi. Na sasa tuko hapa leo, mnajionea jinsi moja kati ya sehemu ambazo nimewekeza licha ya kutupa burudani, lakini pia inatuingizia mabilioni ya fedha kwa siku moja tu pekee. Mheshimiwa huyo ambaye alikuwa amekaa katikati yao aliongea kwa majivuno kweli kweli, huku mbali kidogo na alipokuwa amekaa wakiwa wamesimama wanaume ambao walikuwa wanaonekanika ni watu wa kazi haswa kulingana na namna jinsi miili ilivyokuwa imekaa. Mara ya kwanza wakati unanikalisha chini na kunipa mpango wa kuwekeza pesa zangu hapa, niliona kama ni wazo la kijinga sana, ila kwa sasa hivi nimekuja kuelewa kwamba ni kwa nini ulichaguliwa kuwa kiongozi wa hii jumuiya yetu na watu ambao tunatengeneza pesa ambazo vizazi vyetu vitaishi maisha ya kifahari sana mpaka miaka zaidi ya 100 ijayo. Mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mnene kuliko wote aliongea akiwa anacheka kwa furaha sana. Hao ndio ambao walikuwa ni wamiliki wa eneo hili. Mwanaume ambaye alionekanika kuwa ni kiongozi wa hiyo sehemu alikuwa anaitwa Dennis Kijazo. Huyu alikuwa ni rais ambaye ndiye alikuwa ametoka madarakani, nafasi yake ikachukuliwa na Theodensia Mpanzi. Mwanaume kibonge alikuwa anajulikana kwa jina la Madilu Mpagazi. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa sana ndani ya taifa la Tanzania na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Mwanaume ambaye alikuwa ni watatu ndani ya sehemu hiyo alikuwa anaitwa Msafiri Kigoti. Huyu alikuwa ni gavana wa Benki Kuu ya Taifa la Tanzania. Ndiye alikuwa anakamilisha hesabu ya wanaume watatu ambao usiku huo walikuwa ndani ya ukumbi mkubwa wa Alexius Arena, ambapo wao ndio walikuwa wawekezaji wakuu ndani ya sehemu hiyo. Akili ni nguvu kubwa sana, lakini nguvu ya kweli ni pesa. Akili bila pesa ni upigaji wa kelele tu kama hautakuwa na mzigo wa kutosha kwenye mfuko wako. Hivyo kwangu huwaga natumia vyote, akili na nguvu ya pesa, na ndio maana niliweza kuja na wazo kubwa sana kama hili, kwa sababu najua nchi hii kuna mafisadi wengi sana ambao wana pesa nyingi mno na hawana cha kuzifanyia. Sasa tunaweza kuzichukua pesa hizo kwenye mifuko yao bila wao kushtuka. Ndipo nikawa nimetengeneza huu mchezo ili waje kula maisha huku kwa pesa kubwa sana na zingerudi tena kwetu bila hata kugombana, kwani wengi wao ni vijana wangu na wanafanya kazi chini yangu. Hivyo usingekuwa ustaarabu kama ningeweza kutumia nguvu kuchukua pesa ambazo nilikuwa nimewaahidi. Nilitengeneza mfumo ambao watazirudisha kwangu bila wao kujua, na kwa sababu wengi wao ni watu wa starehe sana, imekuwa ni rahisi sana hata kuliko nilivyokuwa natarajia. Dennis Kijazo aliongea kwa akiwa anamshuhudia ulingoni mtu akiwa anatolewa koromeo na mwanaume mwenzake ambaye alikuwa anaihusudu pesa zaidi. Uko sahihi kabisa. Unahisi huyu rais wa sasa hivi ataruhusu ili endelee? Kumbuka huko ofisini na wewe ndiye ambaye ulikuwa unatulinda na kulinda kila mali zetu zisiguswe na mtu yote yule. Wewe ndiye ambaye ulikuwa unatuhakikishia tulipi kodi kabisa na kuacha maskini waendelee kulumbana na kupigana kelele huko. Vipi, una imani huyu mrembo kwamba hata tuzingua kwa sasa hivi na kuanza kuingilia kwenye hizi biashara zetu? Madilu Mpagazi alionyesha wasiwasi wake moja kwa moja mbele ya mheshimiwa huyo, huku akiwa hana imani sana na hali ambayo ilikuwepo wakati huo. Haupo sahihi, hilo swala nilikuwa nimeliwaza kwa ukaribu sana kabla hata ya kufanya maamuzi. Ni jambo ambalo hata mimi lilikuwa limeniumiza sana kichwa, maana lilikuwa limeshika hatima nzima ya maisha yangu ya baadaye, na kama ningekosea basi ingelikuwa ni hatari sana kwangu. Huyu rais ni kijana wangu mimi ambaye nimemweka mwenyewe pale Ikulu, na baada ya kutokea mpasuko mkubwa sana ndani ya chama kuweza kubishana juu ya nani ambaye alikuwa anastahili kuingia Ikulu, huku kila mtu akiwa anataka mtu wake akae pale. Hata mimi nilikuwa na mtu wangu mwingine kabisa ambaye nilikuwa nimemwandaa kuingia pale, ila kulingana na ile hali nikafanya kumteua bibie na kumpa nafasi ya kuingia pale Ikulu ili kuweza kuhakikisha mambo yangu yanakwenda sawa, ionekanike kwamba kila mtu amekosa, na hapo ndipo watu wakatulia baada ya kuona kwamba hata mtu wangu kakosa. Nilifanya yote ili kuweza kurudisha imani zao kwanza, maana ingelikuwa ni hatari sana kama mpasuko ule ungeweza kuendelea ndani ya chama. Tungekuja kuvuana nguo wenyewe hapa na kuanza kuuana wenyewe. Lakini yule bibie ambaye nimemweka pale Ikulu ni kijana wangu mtiifu na muda mrefu sana ambaye amepikwa kwenye mikono yangu mwenyewe. Hivyo nina imani kwamba atatii kila kitu na kwa hali yoyote ile lazima atafanya mambo ambayo mimi nataka. Vijana wangu ambao wameshindwa tutaingiza kwenye baraza la mawaziri. Kijana wangu ambaye alitakiwa kuwa rais anatakiwa kuwa waziri mkuu, au anaweza kuingia hata kama waziri wa kawaida. Lakini hata nyi watu wenu ambao mlikuwa mnataka kusimamia maslahi yenu, nafasi zao zipo na nimelizingatia hilo vyema kabisa. Na kwa sasa hivi ninavyokuwa naongea na nyie, nimeshawatumia listi ya watu ambao wanatakiwa kuingia huku kwenye nafasi za juu na sehemu ambazo wanatakiwa kuwepo. Hivyo uaminifu wake wa kwanza unaanzia hapo. Anatakiwa kuwaweka watu ambao nawataka mimi. Kwa hiyo nadhani hamna haja ya kuweza kuogopa, kila kitu kipo ndani ya mpango. Yes, hilo ni jambo la muhimu sana kuweza kufanyika ise. Na nikupongeze kwa hilo. Kuna jambo moja huenda lisiwe sawa sana. Vipi kuhusu kufuatilia kwa makini? Tujue anawaza nini, anawazaje, anamtumia nani kufanya maamuzi yake na nani na nani ambao ni waaminifu sana kwake, kiasi kwamba kama kutakuwa na hali ya sintofahamu tuweze kushughulikia hilo haraka sana. Kwenye maisha hatupaswi kabisa kumwamini mwanadamu moja kwa moja, kwani wanadamu wanabadilika sana. Tunaweza kuja kushtuka wakati tumeshachelewa, ikawa ni tatizo sana kwa upande wetu. Gavana wa Benki Kuu Mheshimiwa Msafiri Kigoti alikuwa makini sana kuhakikisha kwamba maslahi yao yanalindwa ipasavyo, na ndio maana alikuwa anataka kwa kila kitu. Vijana wangu wote ni watiifu sana kwangu. Labda kama huyu ndiye ambaye atakuwa ni wa kwanza kuanza kwenda kinyume na mimi, na kama akifanya hivyo basi nitamfanyia kitu kibaya sana ambacho hata sahau kwenye maisha yake. Nimeshampa maagizo mkurugenzi wa usalama kwamba anatakiwa haraka sana kuweza kuwatuma vijana wa kwenda kuongeza ulinzi huko, na tayari ameshafanya hivyo kwa kuwapa vijana hao wawili kazi, lakini hao ndio ambao wataifanya hiyo kazi ambayo wewe ulikuwa unaiongelea hapa sasa hivi. Mmoja wa vijana hao anajua kazi ambayo anaenda kuifanya kule Ikulu, ila mmoja hajui, na huyo ambaye hajui amepewa nafasi ya kuripoti kila kitu kwa mkurugenzi. Hivyo tutakuwa tunapata taarifa sehemu zote mbili, huku mmoja akiwa anatoa taarifa bila kujua kwamba zinatumika kwenye nini, na mmoja atakuwa anafanya kazi akiwa anajua kile ambacho anatakiwa kukifanya. Ondoeni shaka kama ambavyo nimewaambia tangu mwanzo kwamba kila kitu kipo ndani ya mpango. Hakika wewe ni mtu mwenye maono ya mbali sana mheshimiwa. Hili ni jiji la kamari, ni jiji la kamari ndugu yangu. Namna unavyojua kucheza hiyo kamari yako ndivyo ambavyo unajihakikishia nafasi kubwa ya ushindi na bingwa ndani ya eneo lako. Mheshimiwa alicheka sana huku akiwa anaitoa simu yake na kuipiga moja kwa moja Ikulu, ambapo ilifika kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Hongera sana kwa ushindi wako. Kuna kijana anakuja na bahasha hapo. Ipitie vizuri kisha ufanye kama bahasha inavyojieleza. Ni matumaini yangu kwamba unajifanya nijivunia sana uwepo wako. Uwe na bahati njema. Ni maelekezo mafupi sana ambayo alikuwa anampatia Mheshimiwa Rais Teodosia Mpanzi. Kisha kamekata simu yake bila kusubiri salamu wala jibu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amempigia simu. Wanaume watatu wote walikuwa wamenyanyuka na kupeana mikono, kisha wakawa wameanza kutoka ndani ya jengo hilo kubwa sana, wakiwa na ulinzi mkali sivyo kwa kawaida, kwani haikutakiwa mtu yoyote yule ajue kwamba ni akina nani ambao walikuweko hapo. Hawakuwa ni watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba walikuwa ndio wamiliki halali wa eneo hilo. Baada ya kufika kwenye lango kuu la kuingilia hapo ndani, mwanaume ambaye alikuwa amefungua geti la chuma ambalo lilikuwa hapo aliinama kutoa heshima, huku kwenye mkono wake akiwa na shoka kubwa sana ambalo lilikuwa na cheni ndefu ambayo ilikuwa imeunganishwa mpaka kwenye suruali yake ambayo ilikuwa iko mwilini, huku usoni mwake akiwa na alama kubwa sana ya kovu ambayo bila shaka alikuwa amekatwa vibaya sana siku za huko nyuma. Simu hiyo kutoka Mheshimiwa Dennis Kijazo ilimkuta Rais Teodosia Mpanzi ndani ya chumba chake cha kulala usiku huo. Alichukizwa sana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kwani ilikuwa ni kama vile kukosewa heshima kwa kiasi kikubwa sana. Mtu ambaye alikuwa amempigia simu wakati huo hakumpata nafasi ya kujibu. Alitoa tu maagizo na kuikata simu hiyo kuonesha kwamba alikuwa anatoa amri na sio ombi. Hali hiyo ikamfanya rais achukie sana. Alivaa nguo zake haraka sana na kutoka usiku huo huo kwenda ofisini kwake ambako Alimkuta kijana akiwa anamsubiri akiwa na bahasha mkononi mwake. Nani amekupa ruhusa ya kuweza kuingia kwenye ofisi? Alimuuliza kijana huyo ambaye alikuwa ameingia mpaka ndani ya ofisi hiyo ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuingia bila ruhusa yake. Samahani mheshimiwa, mimi nimeagizwa hapa nilete hii bahasha na nimeambiwa kwamba nisipokukuta niingie moja kwa moja mpaka humu ndani kusubiri. Kuanzia leo usije ukaonekanika tena maeneo ya hapa Ikulu. Hauna kazi tena ya kufanya hapa, hivyo utoweke haraka sana na nitampa taarifa kiongozi wako kukufuta kabisa kazi. Huwezi ukawa unaikosea heshima ofisi kubwa ya nchi, unaingia tu kama kwako. Lakini mheshimiwa, toka humu ndani nisije nikakupiga risasi bure hapa, mpuuzi mkubwa wewe. Mheshimiwa alikuwa na hasira kali sana wakati huo, kwani aliona kama huyo mtangulizi wake na watu wake walikuwa wanamkosea heshima kubwa sana. Baada ya kijana kutoka, alihema kwa nguvu na kutulia akiwa anaangaza kila sehemu humo ndani. Kuna kifaa ambacho alikuwa amekitoa kwenye mfuko wake wa koti na kukiwasha, kikawaka, kinapiga alarm kuelekea kwenye sofa moja ambayo ilikuwa iko jirani na hapo alipokuwa amesimama. Alizamisha mkono wake pembezoni mwa sofa hiyo, ndipo alipokuwa amekutana na kifaa cha kunasa sauti. Ina maana kwamba kijana huyo alikuwa amewahi hapo na kutegesha hicho kifaa ili kila ambacho rais atakuwa anakizungumza au kuwasiliana na mtu kwa njia ya simu waweze kukipata haraka sana. Alikikanyaga chini na kukipasua huku akiwa anacheka kwa nguvu sana, ila kwa hasira mno. Alinyonya simu yake na kuipiga kwa walinzi wa nje, ambapo alikuwa ametoa taarifa kwamba kijana huyo ambaye alikuwa ametoka hapo atakuwa chini ya ulinzi haraka sana, na usiku huo hakuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutoka au kuingia ndani ya hilo eneo mpaka ambapo angetoa amri nyingine ya kipi ambacho kilikuwa kinatakiwa kufuata. Huyu atakuwa wa mfano kutuma ujumbe kwao kwamba huenda wanacheza na mtu ambaye hawataki kabisa kumchezea kijinga au kumgusa kwa lolote lile. Aliongea akiwa anafoka peke yake ndani ya ofisi hiyo na kusogea taratibu pale mezani ambapo kijana yule alikuwa ameweka ile bahasha ambayo alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa anatakiwa kuifanyia kazi na kama maelekezo yalivyokuwa yanajielekeza ndani yake. Baada ya kuifungua ile bahasha, alishangazwa mno na jambo ambalo lilikuwa liko ndani yake. Ilikuwa ni orodha ya majina na nafasi mbalimbali ambazo watu wa majina hayo walikuwa wanatakiwa kuteuliwa. Alipigwa na butwaa baada ya kuona yeye kama rais anapangiwa kwamba nani na nani ambao wanatakiwa kuteuliwa na wapi ambao walikuwa wanatakiwa kutenguliwa. Alitabasamu akiwa na hasira sana na kwenda kuichoma orodha hiyo ambayo alipewa, kisha kama amefungua drawer yake baada ya kuingiza namba za siri ambazo alikuwa ameziweka, akaitoa bahasha ambayo ilikuwa ameiandaa yeye. Hii ndio serikali ambayo naenda kuwa nayo mimi, na hawa ndio watu ambao naenda kufanya nao kazi mimi, ila sio watu wa kupangiwa. Kuna kosa moja kubwa sana ambalo umelifanya mheshimiwa, kuhisi kwamba mimi unaweza kuniendesha unavyotaka na mimi naweza kukaa tu hapa nikifanya kazi zako eti kwa sababu tu wewe ndiye ambaye umenifanya mimi nikawa hapa. Nimekuwa mtiifu miaka yote hii na kujifanya mjinga, ila kiuhalisia mimi sio mjinga. Mimi sio mtu ambaye unaweza ukanifanyia kile ambacho wewe ndio unakuwa unahitaji au kuamua kadri unavyotaka wewe. Mimi ndiye rais wa nchi, mimi ndiye bosi wa taifa. Mimi ndiye mtu mkubwa zaidi na mwenye nguvu zaidi ndani ya nchi. Sasa wewe ni nani hasa eti mpaka uhisi kwamba unaenda kunipangia nini cha kufanya? Kama kuna kosa kubwa ambalo umelifanya kwenye maisha yako, basi ni kunipa mimi hii nafasi ya kuwa rais. Na kuhakikishia wewe na mafisadi wako wenzako nitawanyoosha na mtajuta sana kuzaliwa kwenye ile taifa. Alitamka kwa hasira sana, anapigiza mkono wake kwenye meza. Wakati huo alikuwa anaongea mwenyewe tu ndani ya ofisi hiyo. Alikuwa anaongea na nafsi yake tu mwenyewe, ila aliamini kwamba nafsi yake ilikuwa inaongea na huyo kiongozi ambaye alikuwa anahisi kwamba anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo yeye alikuwa anahitaji kulifanya. Aliinuka muda huo huo na usiku kama amempigia msemaji mkuu wa serikali pamoja na watu wake watoe taarifa kwa vyombo vya habari kwamba ndani ya nusu saa ijayo Mheshimiwa Rais alikuwa anatoa mkeka wa baraza la mawaziri ambao angeenda kufanya nao kazi, na siku ya kesho yake angefanya mabadiliko mengine makubwa sana ndani ya maeneo mbalimbali ya kiutendaji. Hawa wajinga natakiwa kuwatoa watu wao wote kwenye mfumo, kisha niwaweke watu ambao hawajulikani sana, ambao nina imani kabisa wanaweza kunisikiliza na kunitii, na hili litakuwa ni jambo kubwa sana kwangu, kwa maana nitakuwa na watu wengi sana wa kunilinda, lakini pia natakiwa kuweza kutengeneza timu yangu mwenyewe ambayo itakuwa na watu watakao yapigania maisha yangu kwa namna yote ile. Maana hawa mafedhuli hawa hawataniacha kama nikicheza vibaya. Kitu cha kwanza natakiwa kuweza kuwafanya waanze kuniogopa kwanza, na natakiwa kuweza kuonesha mfano kwa mafisadi ambao listi yao yote ninayo. Baada ya kumaliza kujishauri tena mwenyewe, mheshimiwa alishika bahasha yake na kutoka nje ya ofisi ambapo Palikuwa na ulinzi mkali sana. Akawa anaelekea kwenye ukumbi wa mikutano ya Ikulu ili kwenda kutoa hiyo taarifa na mkeka wa watu ambao wangeenda kuwa mawaziri chini ya utawala wake. Hiyo ni taarifa ambayo ilimshtua kila mtu, hususan wale ambao walikuwa wanapenda sana kuitumia mitandao ya kijamii. Walishangazwa na tukio hilo, kwani walizoea mambo haya kuyaona mchana, hivyo walishangazwa sana kuyaona yanafanyika usiku, tena usiku sana. Ila hayo hayakuzuia mheshimiwa kuweza kutekeleza kile ambacho alikuwa amekusudia kukifanya usiku huo. Mheshimiwa Rais Theodosia Mpanzi alitoa listi nzima ya majina ya mawaziri, kila mtu na waziri na wizara yake ambayo alikuwa amepangiwa. Listi hiyo nzima ilikuwa ya kushangaza, kwani watu ambao walikuwa wameteuliwa hapo hawakuwa watu ambao walikuwa na majina makubwa kabisa serikalini, na kwa wale ambao walikuwa na majina makubwa walikuwa ni wachache sana, hususan wale ambao walikuwa wanayapigania sana maslahi ya nchi, na wengine akiwa amewatoa vyama vya upinzani, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana. Ila kwa bahati mbaya sana, yeye ndiye ambaye alikuwa ni mwamuzi wa mwisho juu ya kila kitu. Uteuzi ukamshtua zaidi rais ambaye alikuwa ametoka madarakani, Dennis Kijazo. Ni usiku huo alitoka kujinasibu kwa wenzake kwamba huyo alikuwa ni kijana wake na hakuwa na jambo lolote la kufanya mbele yake zaidi ya kutii kile ambacho alikuwa anakitaka yeye mwenyewe, lakini kilichofanyika kilikuwa kipo nje kabisa matarajio yake, na mpaka wakati huo hakuwa akiamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliipasua kwa kupiga risasi runinga ambayo ndo ilikuwa inatumika kuangalizia taarifa hiyo. Baada ya kumaliza kusikiliza orodha hiyo, alikuwa ni mtu mwenye hasira sana kiasi kwamba hata midomo yake ilikuwa inacheza cheza huku akiwa anatabasamu. Kijana wake alikuwa ameenda kinyume na matarajio yake na maagizo yake. Kiufupi ni kwamba alikuwa amemsaliti tena vibaya sana, kitu ambacho hakuwahi kutegemea kwamba kinaweza kutokea, kwani alimlea na kumtengeneza yeye mwenyewe, hivyo aliamini kwamba angelikuwa mtiifu mkubwa sana kwake. Huyu mshenzi nadhani bado hajanifahamu vizuri. Hajui kwamba mimi ndiye mmiliki wa nchi. Hajui kwamba kila kitu kwenye nchi kipo kwenye mkono wangu. Hajui kwamba kila mtu ndani ya taifa hili ananitii mimi. Bado hajazaliwa binadamu wa kutaka kuweka ligi na mimi, tena kijana ambaye nimempika mimi kwa mikono yangu mwenyewe. Hilo kosa ambalo analifanya atalipa kwa gharama kubwa sana ambayo itayafanya maisha yake yawe mafupi kuliko hata alivyokuwa anatarajia. Aliongea bastola yake ikiwa ipo kwenye mkono wake, alitoa simu na kutafuta namba ya rais huyo kisha akampiga. Ilimkutia rais akiwa yuko ndani ya ofisi baada ya kutoka kutoa orodha ya baraza jipya la mawaziri ambalo angefanya nalo kazi mpaka pale ambapo angeona kwamba kulikuwa kuna ulazima wa kuweza kulibadilisha tena. Aliangalia simu hiyo ambayo ilikuwa inaita mpaka ikakatika, ikaanza kuita tena, aliweka call lake sawa kisha akamepokea. Unataka vita na mimi? Ilikuwa ni sauti kutoka upande wa pili, sauti ambayo ilikuwa nzito lakini ya upole tena yenye utulivu mkubwa sana ndani yake. Unaongea ukiwa kama nani? Mheshimiwa Rais akameuliza kwa ujasiri ambao ulikuwa na majivuno ndani yake. Upande wa pili ulikuwa kimya kwa muda kwanza kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinatokea, ikionyesha wazi kabisa mtu huyo upande wa pili hakuwa akiamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ushakuwa mkubwa sio? Unaongea na rais wa nchi yako ambaye kimsingi ni bosi wako. Mimi ndo bosi wa taifa hili, hivyo sitataka vitisho vyote vile kutoka kwako wala kwa mtu yote ule kutoka kwenye upande wako. Na kama kuna mtu ambaye atafanya hivyo basi nitamfanyia kitu kibaya sana. Mwanamke ambaye alikuwa na siku chache sana tangu aipate hiyo nafasi alionekana kubadilika vibaya sana isivyo kwa kawaida. Kuna usemi wa zamani wangu unasema, ukifanikiwa basi usisahau ulikotoka. Na usiwasahau wale ambao walikufikisha hapo ulipo kwa wakati huo, hata kama utakuwa na majivuno kiasi gani. Nimekutoa kwenye dangulo ambalo nilikuwa nakuja mara nyingi sana kupata huduma ya kimwili kwako. Siku ambayo nilikuwa nimekuvua nguo na kukuona uchi wako ni siku ambayo ulinipa penzi ambalo hata kwa mke wangu mimi wa ndoa sikuwahi kulipata kabisa. Ile ni siku ambayo nilikufanya kuwa malaya wangu tu, na sikutaka mwanaume mwingine yote ule aje akuvue tena nguo baada ya mimi kukuvua siku ile. Licha wewe kuwa hodari sana kwenye kukata viuno sana, ila ulilia sana na kupiga magoti ukihitaji nikutoe kwenye yale maisha, na ikiwezekana nikupe nafasi serikalini, kwani ulionekanika kuwa ni mwanamke ambaye ulikuwa unavutiwa sana na siasa. Na kwa sababu haukuwa na elimu ya kutosha sana, nikakutoa kwenye dangulo na kukutafutia elimu japo hukustahili kabisa, maana nilitumia nafasi yangu kuweza kukuingiza kila sehemu ambayo walitolewa watu wenye sifa zilizokuwa stahiki. Baada ya pale nikakuingiza kwenye siasa, ambapo leo hii nimekuweka mpaka Ikulu, alafu unakuja kuanza kwenda kinyume na mimi na kunitishia kabisa kwamba utanifanyia kitu kibaya. Unajua unachokifanya bibie? Au ni madaraka yameanza kukulevya ikiwa bado ni mapema sana namna hii?
Mwanaume huyo alimpa kwa ufupi sana historia ya mahali ambako alikuwa amemtoa, tena kwa upole sana. Nashukuru sana kwa kuniweka hapa na kunikumbusha ulikonitoa, ila kwa muda mrefu sana nilikuwa natamani sana niweze kupata hii nafasi ili nitengeneze nchi hii na kuitoa kwenye udhalimu mkubwa sana ambao ulikuwa umeutengeneza kwa miaka mingi sana. Na kesho asubuhi na zawadi yako ambayo utaipokea hapo. Mwanamke baada ya kuongea hivyo aliongea kwa hasira sana na kuikata simu hiyo wakiwa hata hawajafikia mwafaka maongezi yao. Kuambia ukweli kwamba alikuwa ameokotwa kwenye dangulo ulikuwa ni ukweli ambao ulikuwa unamuuma sana kwenye nafsi yake, na alikuwa anaona kwamba hakuwa tayari kuweza kubeba au kumeza kwa nafsini yake, na ndio maana alikasirika sana. Alinyanyuka na kutoka ndani ya ofisi hiyo kukiwa kumeanza kupambazuka tayari, maana alikuwa ametumia muda mrefu sana kukaa humo, na safari hiyo ilikuwa ni kuelekea kule ambako yule kijana ambaye alikuwa amemletea bahasha alikokuwa amehifadhiwa baada ya kutoa amri kwamba akamatwe kwa kushindwa kuiheshimu ofisi yake. Kijana ambaye alikuwa amekamatwa na kuingia kwenye ofisi ya rais bila taarifa na kuweza kukiacha kifaa cha mawasiliano mle ndani baada ya kukamatwa, alikuwa amehifadhiwa kwenye vyumba vya siri vya mateso ambavyo vilikuwepo ndani ya ikulu hiyo. Mheshimiwa Rais baada ya kutoka kwenye ofisi yake alikuwa anahitaji apelekwe huko ambako alikuwepo kijana. Walitembea na kushuka kwenye lifti kuelekea chini ya ardhi ambako ndiko vilikuwepo vyumba hivyo. Baada ya kufika walikutana na hali kama ya pango hivi, kwani ni mawe ndio kama yamechimbwa na kutengeneza vyumba ambavyo havikuwa vikijulikana kwenye dunia ya kawaida. Hata yeye mheshimiwa alikuwa akivishangaa mno, kwani ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kushuka huko chini, lakini kwa msaada wa walinzi wake ambao walikuwepo hapo ikulu hata kabla yake yeye, haikuwa tabu kubwa sana kuweza kufika huko. Baadhi ya vyumba vingine vilikuwa vina watu ambao walikuwa wamekondeana sana, wengi walikuwa ni wale viongozi ambao walikuwa wamepita, ambao walikuwa na midomo isivyo kwa kawaida. Wengine walikuwa ni watu ambao walikuwa wamepotea uraiani kwa sababu za kujifanya kwamba wao ndo ambao walikuwa wanajua sana kuongea. Mheshimiwa hakuwa na mpango nao sana zaidi ya kujali kile ambacho alikuwa amekuja huko mpaka pale alipokuwa amefanikiwa kufika kwenye chumba ambacho mtu wake alikuwa amehifadhiwa. Kijana huyo alikuwa amelionja joto kidogo akiwa bado kwenye suti yake. Mikono yake ilikuwa imefungwa kwa minyororo huku miguu yake ikiwa imebanwa kwa makufuli ya chuma kiasi kwamba alikuwa hawezi hata kuhamisha kidole chake pale alipokuwepo. Umefanya kazi hapa Ikulu kwa muda gani kijana? Rais aliuliza huku anamzunguka kijana huyo, lakini kijana huyo hakutoa jibu lolote lile zaidi tu ya kubaki kimya tu kama ishara ya dharau kile ambacho rais huyo alikuwa amekiongea. Teodisia akatabasamu kwa uchungu sana, akaona kabisa ndani ya nchi yake kuna watu ambao walikuwa hawajali kabisa kuhusu yeye na hawakuwa wakimheshimu kama rais. Hivyo alitakiwa kuwafundisha adabu kwanza kwa kuwanyoosha ipasavyo. Alimpa ishara mmoja kati ya walinzi wake yule ampatie bastola. Mlinzi alitii amri na kumpa ngozeka bastola hiyo. Aligeuka haraka sana kumchapa kijana risasi ya goti, hali ambayo ilimfanya awe kama amekurupuka kutoka usingizini kwa kupiga makelele ya nguvu sana. Kupiga kwake makelele bila utaratibu maalum ilikuwa ni sababu nyingine ya kuweza kuongeza risasi nyingine kwenye misuli ya mikono yake yote miwili. Kuna muda ukijaribu sana kuwa mwema, watu wataanza kukukosea heshima. Nitaka nikuhoji kistaarabu, ila wewe unaonekanika kuwa ni miongoni mwa watu ambao huwaga wanaelewa kwa kutumia nguvu. Hivyo nimeichagua hiyo njia ambayo unaitaka wewe. Upo tayari kufanya mazungumzo na mimi sasa eh? Ndio mheshimiwa, nipo tayari kufanya jambo lolote lile ambalo utalihitaji nilifanye. Naomba tu usiendelee kunifanyia zaidi ya hiki ambacho ulichonifanyia. Kijana huyo alijibu akiwa na hema, maana damu zilikuwa zinamtoka kwa wingi sana. Mheshimiwa Rais akaletewa kiti na kuvua koti la suti kisha akakaa. Unajua mimi ni miongoni mwa wanadamu wachache sana ambao wameingia kwenye hii nafasi kwa bahati mbaya sana. Nasema kwa bahati mbaya kwa sababu sikuzaliwa kuwa kiongozi kwa aina ya maisha ambayo nimeisha nyuma huko, lakini pia sikuzaliwa kwenye familia ambayo ina viongozi kiasi kwamba niseme eti labda nina watu wa kuja kunishika mkono hapo baadaye. Hivyo nilijua kabisa kama nitakuwa mtumwa siku zote za maisha yangu. Hali hiyo ilinifanya nisiwe na chaguo tena kwenye maisha yangu, maana sikuwa na cha kupoteza na sikuwa na tumaini lolote lile. Yaani nilikuwa kama mtu ambaye tayari nilishakufa muda mrefu sana, lakini siku isiyokuwa na jina ndo ilinipa mimi tumaini jipya la kuweza kuishi na kuiona nuru mpya kwenye maisha yangu. Na siku ambayo binadamu aliyekuwa na mamlaka makubwa sana alipokuja kwenye njia yangu mimi na kunihitaji mimi tu miongoni mwa wanawake warembo zaidi ya 100 ndani ya ile sehemu. Sitaki kusema kwamba labda mimi nilikuwa ni mzuri zaidi ya wote, ila niseme tu huenda ilikuwa ni bahati yangu na siku ile, au ilikuwa imepangwa mimi niwe hapa leo. Unajua ilikuwaje? Mheshimiwa akacheka kwanza akiwa anaelezea hilo mbele ya kijana huyo, Alimsogelea mpaka kwenye sikio lake na kumpa siri hiyo. Nguvu ya mwanamke ipo katika mapaja yake. Hiyo ndio sehemu ambayo inaweza kumfanya mwanamke akaendesha dunia kwa namna anavyokuwa anataka yeye. Pale bosi wako alipokuwa amethubutu tu kusimama katikati ya mapaja yangu, ndio siku ambayo nilichukua malikia na ufalme wa taifa hili kwa kumpa vitu ambavyo nilijua watoto wa hapa mjini hawawezi kabisa kumpatia. Ile ndio siku ambayo niliteka akili yake jumla na akaamua kunifanya kuwa mwanamke mwenye nguvu zaidi nchini, huku akiamini kwamba kweli mimi nilikuwa nimekufa kwake. Nimemtii kwa muda wote huo ambao alikuwa amenifanya mtumwa wake mpaka hii leo. Nilikuwa mtiifu kiasi kwamba alijua nikiwa hapa nitakuwa kama mbwa wake tu, kwenda sehemu ambayo yeye angeweza kunituma. Lakini alisahau jambo moja tu. Alisahau kwamba kila binadamu huwaga ana chaguo. Alisahau kwamba kila mtu huwaga ana kusudio lake moyoni mwake sehemu yoyote ile ambayo anakuwepo. Ukiona mwanamke anauza mwili wake, jua ana sababu kubwa ambayo imemfanya mpaka akawa pale. Hata kama ana tabia za umalaya, ila tambua kuna sababu nyuma yake. Sasa na wewe pia ukikurupuka kumfuata bila kujua sababu ambayo imemweka pale, wewe ndiye ambaye unaumia vibaya sana, huku ukihisi kwamba unamkomoa yeye. Bosi wako alisahau juu ya kile ambacho mimi nilikuwa ninakiwaza moyoni mwangu. Tangu muda wakati nikiwa najisogeza kwake, niliapa kwamba ipo siku kwa kutumia jina lake nitakuwa ni mtu mkubwa sana hapa nchini, na baada ya hapo nitadili naye na watu wake ambao wengi nilifanikiwa kuweza kuwajua nikiwa naye kwa weledi mkubwa sana. Hivyo kwa sasa hivi ameanza kuiona rangi yangu halisi hasa, na nataka nimuoneshe ni kwa namna gani rais anafaa kuwa na nchi inatakiwa kuendeshwa vipi. Mheshimiwa anamuuliza kijana huyo mambo hayo kiasi kwamba hakuwa akihitaji kabisa watu wengine waweze kumsikia. Kwa nini unafanya yote haya? Unataka kujua kwamba ni kwa nini nafanya yote haya? Ndiyo. Mimi nimezaliwa kwenye maisha ya kimaskini sana. Ninapokuambia kimaskini lielewe hilo neno. Na kama halieleweki kwako basi nikwambie kwamba nimezaliwa kwenye maisha ya ufukara wa hali ya juu sana. Yale maisha ni mazuri kunasikiliza kwenye simulizi wakati watu wakiwa wanatiana moyo, ila ukiyaishi mwenyewe kwenye uhalisia wake ni maisha mabaya na magumu sana kwa mwanadamu wa kawaida kuweza kuyaishi. Sasa mimi nimezaliwa huko kwenye hayo maisha. Mimi nimemshuhudia mamangu mzazi akifa mbele yangu kwa sababu ya kukosa kuchomwa sindano tu baada ya kung'atwa na mbwa mwenye kichaa na sumu. Sumu kali. Mamangu alikufa kwa sababu ndogo sana ya pesa ndogo ambayo watu hawa wanazitumia kwenda kwenye madanguro. Wanazitumia kwenda kununua madawa ya kulevya kwa ajili ya watoto wao. Wanazitumia pesa hizo kwa ajili ya kuchezea kamari na kununua majumba ya kifahari. Lakini unajua pesa hizo zinatoka wapi? Hizo ni kodi. Ni kodi za hao wananchi maskini ambao kwao wengine mkate mmoja tu akiupata wanapiga magoti kwa nusu saa nzima kushukuru kwa kupata tumaini jipya la kuishi, lakini mkate huo huo si chochote kwa hawa watu ambao wakiupata wanautupa tu tena kwa dhihaka kubwa sana, huku wakimlaumu Mungu kwamba ndiye sehemu kubwa ya kupata kwao mkate mmoja, wakati wao wanastahili kiwanda kizima. Kwa nataka kufanyaje? Nataka nirudishe mali zao zote kwa wananchi. Nahitaji kila walichochukua kirudi kwa wananchi, na kama ilivyokuwa mwanzo, nahitaji kodi za wananchi zifanye maendeleo kwa ajili ya taifa lao na sio pesa hizo kuingia kwenye akaunti za watu mafisadi, na nitahakikisha hili linafanyika. Lakini nataka nithibitishe Tanzania kuwa ni sehemu ya kivutio zaidi ulimwenguni, na nahitaji wananchi wa taifa hili wasijutie tena kuwa Watanzania, bali wawe wanajivunia kuwa wananchi wa hili taifa zuri sana. Na kusikitikia sana ise. Huenda una hiyo mipango mikubwa juu ya taifa hili, ila kwa bahati mbaya sana haumfahamu hata kidogo huyu mtu ambaye unataka kucheza naye. Nina hakika kwamba haumjui vizuri bado Dennis Kijazo. Nina imani kwamba ile tabasamu lake waga linakudanganyaga sana na kuhisi kwamba unaweza Kijana huyu alitaka kuendelea lakini alikatishwa na rais huyo kwa kicheko. Wewe ndo hapo ndo ananiambia kama mimi simjui yule mtu. Mimi naujua hadi mwili wake wote ulivyo akiwa yuko uchi. Mimi naijua hadi saizi ya uume wake, alafu ananiambia kwamba eti simjui. Kwa lipi labda? Haujui kama mimi ndo nimekomazwa kisiasa na yeye mwenyewe? Haujui kama yule ndo ambaye kanipika mimi kisiasa? Namjua kuanzia akili yake, akilala anawaza nini, akiamka anawaza nini. Hivyo mimi ndiye ambaye napaswa kuuliza wewe kama unamfahamu bwana mdogo. Ndio maana nakwambia kwamba bado haujamjua yule mtu, na kama unamjua basi unamjua kwa namna ambavyo yeye alitaka wewe umjue. Alikuwekea mtego mbaya sana na wewe ukawa umeingia king bila hata kuwaza.
Hivyo ndivyo alivyo. Waga ni bingwa kucheza na akili za watu kwa kukupa uhuru na kwa kuamini kwamba unamjua na unaweza ukamudu, ila siku ukiingia kwenye njia zake ndipo utajua kwamba hakuna unalolijua kuhusu yeye. Wewe unachokijua kwake ni lile ganda lake tu la nje, au naweza kusema kwamba muonekano wake tu wa nje tu, ila akili yake bado huijui wewe. Kijana huyo alimmeza mate na kuendelea. Mimi nimefanya kazi kwake kwa miaka 15. Nimeanza kufanya naye kazi nikiwa na miaka 17 tu, na kwa sasa hivi na miaka 32. Bado nipo kwake. Unahisi kama sikuwahi kutamani kuwa na uhuru wangu na kutoka kwake? Unahisi kwa nini sikujatoka mpaka leo hii? Kumbuka kitu kimoja. Umenikuta nikiwa kwake licha ya kwamba leo hii umekuwa kiongozi mkubwa wa nchi, ila unatakiwa kutambua kwamba amekuweka hapo kwa ajili ya kazi maalum ambazo aliamini kwamba ungezitekeleza, ila kwenda naye kinyume ni kwamba utakuwa na muda mfupi sana wa kuwa hai ukiwa kwenye hicho kiti. Unamtishia rais wa nchi? Sikutishii, nakwambia ukweli. Kipi kinakupa hiyo imani wakati mimi ndiye mtu ambaye nina nguvu zaidi ndani ya taifa hili tangu tu pale ambapo nilikuwa nimeapishwa rasmi kwa rais? Kwa sababu watu wengi kama sio wote ambao wanaijua vizuri hii nchi wanamtii yeye. Hata kama utabadilisha vipi watu kwenye hizo nafasi, bado huwezi kuwamaliza watu wake, kwa sababu amewapatia maisha mazuri sana na kuahidi yaliyo mema kwa baadaye. Unadhani kuna mtu ambaye anapenda kuwa upande ambao unashindwa kwenye vita? Hayupo. Na hiyo ndio sababu kuna muda utajikuta huko peke yako na huna msaada. Na kushauri bado hujachelewa sana. Japo umemuuzi, ila nenda kampigie magoti umuombe msamaha atakusamehe. Wewe ni kijana yake ambaye alikuwa anakuamini sana. Mimi nimpigie magoti ni mjinga? Hiyo ndio njia pekee wewe kuwa hai. Ndio maana ukaja kutegesha kifaa cha mawasiliano ofisini kwangu, sio? Mheshimiwa, bado hujachelewa, fanya hivyo. Kijana huyo akiwa anaendelea kusisitiza jambo hilo alipigwa risasi kwenye paji la uso, maana alionekanika kwamba anamuogopa mtu mwingine kuliko hata rais wake, tena akisisitiza kwamba rais akampigia magoti raia mwingine wa kawaida kabisa kwenye taifa lake. Mpuuzi huyo. Msikilizaji, yani muda umenishia, lakini nimenogewa, najikuta naendelea tu na kuendelea. Muda ulinishia kitambo sana msikilizaji. Simulizi tamu sana hii. Hii unaambiwa jiji la kamari, mtaalamu mwenyewe wa kumuita Dennis Kijazo anakuambia kwamba ni jiji la kamari, ukichanga vyema kamari unahakikisha kwamba unaibuka kwa mshindi. Lakini safari hii inaibuka vita kati ya rais mstaafu na rais aliye madarakani. Huku jamaa akituambia kwamba rais aliyekuwa madarakani hamjui yule mtu aliyestaafu kwamba ni mtu aina gani, lakini rais anamwambia kwamba yeye anamjua kila kitu mpaka saizi ya uume wake. Bana. Vita kati ya watu wawili, lakini kazi ipo pale kwenye upande mmoja ambao mimi nahisi kwamba mziki unaenda kuchezewa pale ni wale watu wawili waliotumwa kwenda kumlinda rais. Kumbuka yule mtu mkubwa ambaye ni 002D David Daxe ndo ambaye anatumiwa moja kwa moja na mkuu wa usalama wa taifa, ambaye huyo anaripoti kwa mkuu ambaye ndo huyu mtaalamu wa kuitwa Dennis Kijazo. Sawa eh? Wakati huo yule jamaa ambaye anaonekana shombe shombe tu, anaonekana mlaini, hana maajabu, lakini mkuu wa kitengo cha usalama anasema kwamba ndo ambaye ana uwezo mkubwa na akili nyingi, anaonekana mayai tu, lakini anaonekana kwamba yeye hajui mipango inayofanywa na huyo mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa wala huyo rais mstaafu. Lakini naambiwa kwamba yeye ndo kapewa kazi ya kuhakikisha kwamba anakufa kwanza kabla rais hajafa. Sasa katika hii vita nadhani mchezo unakwenda kukaa hapo sehemu hizo mbili. Yaani kati ya rais na huyo bwana mdogo, na kati ya rais mstaafu na huyo na hao watu wake ambao wameteza mtandao mkubwa. Lakini kikubwa ni kwamba, narudia tena angalizo msikilizaji. Narudia tena angalizo katika simulizi yetu. Ndio kwanza tunaianza, kwa hiyo angalizo ni muhimu sana. Angalizo linasema hivi. Sawa msikilizaji. Angalizo linasema hivi msikilizaji. Simulizi ni ya kubuni na kufikirika tu, haihusiani na maisha ya mtu yoyote yule, wala taasisi yoyote, wala mamlaka yoyote ile. Lengo lake ni kuburudisha na kutoa burudani kwa wasikilizaji. Majina ya mahali na maeneo halisi yamewekwa kwa lengo la kutia uhalisia kwa wasikilizaji wake, isitafsiriwe tofauti. Tukutane katika sehemu ya pili, na kama natumia Android, ingia Play Store, download SMX app, endelea na sehemu ya pili sasa hivi, hauna haja kusubiri kwa masaa mangapi wala siku ngapi. Lakini kama unatumia iPhone, tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp sasa hivi, ujipatie sehemu ya pili na kuendelea kula burudani ya mkasa wa kusisimua kweli kweli. Vita kati ya rais aliyeko madarakani na rais mstaafu ni moto wa kuotea mbali. Mambo mengi sana msikilizaji tunakwenda kuyasikiliza katika simulizi hii. Fanya hivyo, hata kama unatumia Android ukashindwa kuipata SMX app, basi njoo WhatsApp pale kupitia 0677 062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Lakini unaipata sehemu ya pili hata tunakuendelea mbele.
Tukutane huko kwa burudani zaidi. Siao.